Nitie madereva wote, madereva wote wa malori hapa. Washushe, washushe madereva wote nizungumze nao. Madereva, madereva, madereva njoo.
Sasa wahusu.
Haya na wahusu wote, yanatuhusu wote hapa. Nifahamu. Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini. Nimekuwa nikifika sana eneo hili la Iwambi katika mkoa huu wa Mbeya. Niseme tu kwamba ni eneo ambalo limekuwa sio salama sana kwa siku za nyuma, lakini kwa sasa hivi niseme kwamba usalama upo. Mimi RTO, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya, na watendaji wako, nikupongeze sana kwa hili.
Nashukuru.
Nafikiri madereva na nyinyi ni mashahidi, mnajua hali iliyokuwa inajitokeza hapa, ajali zilizokuwa zinatokea hapa, ajali mbaya, ajali zilizokuwa zinaua watu wengi na kujeruhi wa Tanzania.
Kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo basi nimekuja tena hapa kukagua utendaji kazi wa hapa na nimekuta askari wapo, usimamizi mzuri, na niwapongeze nyinyi madereva kwa jinsi mnavyoitikia maelekezo mnayopewa na askari wetu. Huu utaratibu huu wa kupishana huu, kwamba tunaruhusu kwanza magari ya abiria halafu tunawaruhusu na nyinyi mnakwenda. Kilichokuwa kinatokea kilikuwa ni nini? Haya magari yenu, kuna wengine mnakaa huko nje ya nchi muda mrefu, mkirudi magari yenu yanakuwa hayana ubora unaotakiwa. Sasa kwenye hii miteremko na hizi kona hapa za Iwambi hizi, magari yenu yalikuwa na feri breki. Likiferi breki linakwenda linagonga gari la abiria. Kwa hiyo watu wengi sana wanapoteza maisha, watu wengi sana wanajeruhiwa. Kwa hiyo tukaanza utaratibu kwamba katika eneo hili tuweke askari, tuweke wakaguzi wa magari. Magari yenu yanapokuja yakifika hapa yanakaguliwa. Na zaidi ya hapo tukaanzisha huo utaratibu wa kuyapishanisha. Pisha awamu ya kwanza magari ya abiria, halafu baadaye nyinyi mnaendelea. Niseme tu ni utaratibu ambao umetusaidia. Lakini niseme bado kuna baadhi ya madereva wanakaidi huu utaratibu. Wanaposimamishwa na askari hawataki kusimama. Kuna tukio moja hapa limetokea hivi karibuni. Dereva mmoja amesimamishwa na askari, hakusimama, amekwenda huko, amekwenda kugongana na lori. Sasa hii ni hatari. Tunafanya hivyo kwa usalama wenu, tunafanya hivyo kwa kuwajali. Serikali yenu inawapenda, jeshi la polisi inawapenda, kikosi cha usalama barabarani tunawapenda. Wazi? Sahihi? Sahihi. Sahihi. Kwa hiyo mimi kama kamanda wenu wa kikosi cha usalama barabarani ambaye nina majukumu ya kusimamia masuala ya usalama barabarani, ndio maana mnaniona muda wote niko barabarani. Sasa hivi niko hapa na naendelea kuwa barabarani muda wote ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama. Watanzania hawawahi kwa ajali za barabarani, Watanzania hawajeruhi kwa ajali za barabarani. Sasa madereva nyinyi muhakikishe kwamba magari mnayoyaendesha yana ubora unaotakiwa barabarani. Lakini kuna baadhi ya madereva tunasikia msimu mnapiga nyoka, mnaita kupiga nyoka. Hiyo mnaijua nyinyi wenyewe. Na mna kitu mnaita kupiga kofi. Ukifika kwenye mteremko mnapiga kofi kwa maana kwamba mafuta yasitumike. Sasa lori kama hili, malori kama haya lina mzigo. Ukilipiga kofi, ukifika kwenye mteremko, mnajidai kwamba eti mnaweka gia kwa lisimame. Halisimami, haliwezi kusimama kwa sababu ya ule mteremko. Sasa matokeo yake linakwenda linagonga gari la abiria na kusababisha ajali mbaya. Kwa hiyo tuache hivi vitendo. Tuache hivi vitendo. Tuache kupiga nyoka. Nikisema kupiga nyoka ina maana kwamba mnaiba mafuta. Sasa ili kufidia mafuta mnayoiba kwenye magari haya ndio mnapiga kofi sasa. Mkifika kwenye mteremko mnaacha free. Lori kama hili na tela lake lote unaliacha free liende. Unategemea nini? Mnategemea nini? Kwa hiyo magari yenu, jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana.
Sikitiko ni machozi na huzuni.
Kote utakako kwenda huko utakuta askari.
Mwili wa mama yetu Agnes Kamiliazi Ngalawa, wa mama yetu, mwili wa mama yetu Agnes Kamiliazi Ngalawa Mama yake na diwani wa mahali ambapo mauti ulimpata.
Maeneo yote ya milima hapa hapa kuhakikisha kwamba mnapita salama. Hicho nitaka kusema.
Mungu wetu alimtoa duniani na Mungu ameilaza mahali.
Kwa hiyo muone kwamba hizi hatua tunazochukua, hii mikakati tunayoichukua ni kwa usalama. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kuwachagua wabunge na kuwachagua madiwani. Sasa hivi mawazo ya wanasikiliza sera zinazotolewa na viongozi mbalimbali ili waweze kuchagua viongozi wazuri watakaotuongoza, watakaoongoza nchi yetu. Sasa watu mawazo yako kule. Kwa hiyo hatutaki muhamishe mawazo ya watu eti kwa sababu ya ajali. Zitokee ajali alafu watu wahamishe mawazo kutoka kwenye kusikiliza sera waanze tena kusikiliza ajali. Hii sitaki. Sitaki kabisa. Na Tanzania hatutaki ajali. Ajali zinaua. Ajali zinajeruhi. Sasa hivi tuko kwenye uchumi. Tumeshaingia kwenye uchumi wakati. Sasa nani atakuwa tayari kila siku kwenda hospitalini kuzika watu kufanya? Hatutaki. Tunataka watu wafanye kazi. Nchi isonge mbele. Ni mwekezaji gani atakuja kuwekeza katika nchi yenye ajali? Mtalii gani atakuja kwenye nchi yenye ajali? Nafikiri mnanielewa. Mnanielewa? Kwa hiyo mimi ninachowataka, fateni sheria na taratibu za barabarani. Usiende mwendo kasi. Usiovertake ovyo. Fata alama na michoro ya barabarani. Tutakuwa wakali kweli kweli. Yaani wakali kweli kweli. Haya masuala ya kuovertake juzi juzi hapa maeneo ya Iyovi. Hivi kweli dereva una overtake eneo kama la Iyovi pale unategemea kwenda Mikumi pale? Juzi dereva mmoja wa lori ameovertake, amegongana na mwenzake uso kwa uso. Nafikiri hizi taarifa mnazo. Sasa hii sitaki itokee. Mstari pale umezuia kuovertake pale Iyovi, lakini dereva ana overtake. Kama sio kutaka kuua Watanzania ni nini? Kama sio kutaka kutuletea ajali zisizokuwa na msingi ni nini? Kama sio kutaka kujeruhi Watanzania ni nini? Kwa hiyo na nyinyi muangalie maisha yenu. Nyinyi mna familia, mnategemewa. Hebu wewe ukifa kwa ajali ya barabarani, familia yako unamwachia nani? Nani atakutunzia familia yako? Wewe utaleta matatizo. Uchumi katika familia utakuwa mbaya. Wewe ndio unategemewa. Hebu hilo muwe mnalifikiria kwanza kabla hujafanya kosa barabarani, kabla huja overtake, kabla hujaanza kwenda mwendo kasi. Hebu jiulize kwanza mara mbili mbili, mara tatu tatu, mara nne nne, mara tano tano, kwamba kama hapa ajali ikitokea itakuweje? Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Hey, hebu waambieni madereva wenzenu, mna magrupu yenu, mna magrupu yenu, tujirekebishe. Mimi ni washukuru, bado wachache wachache tu, wengi mnafanya vizuri, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mkiona, mnaona ajali zimefanya nini? Zimepungua. Hali haikuwa hii, hali haikuwa hii, hali ilikuwa mbaya, lakini sasa hivi tunashukuru ajali zimepungua. Sasa tusitake kurudi huko, tusitake kurudi huko tulikokuwa. Sasa hivi hatutaki ajali, tunataka mtembee salama, mfike salama. Kwanza mnabeba mali zingine zenye thamani kubwa sana, mnabeba mali zenye thamani kubwa sana, alafu kingine mnabeba kemikali. Hizo kemikali mnazobeba hizo zikimwagika barabarani katika maeneo kama zinaleta madhara makubwa sana kwa wananchi. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Sisi tutashirikiana na wale watakaofuata sheria, lakini kama hautafuata sheria hatutakuacha salama. Mnajua nyakua nyakua? Si mnajua nyakua nyakua?
Ndiyo afande.
Mnajua?
Ndiyo afande.
Tutakukamata, tutakuweka mahabusu, nitakupeleka mahakamani, ukitoka mahakamani nafungia leseni. Na nimeshasema kama unaona udereva umekushinda, kafanye kazi nyingine, uache Watanzania wakiwa salama. Sasa hebu fikiria, nikikufungia leseni kwa miezi 6, huna kazi, familia yako itakuweje? Familia yako itakuweje? Lakini mimi nasema afadhali tukutoe barabarani, maisha ya Watanzania yawe salama. Utajua mwenyewe huko, kwa sababu ni swala la utashi, tufuate sheria. Umefundishwa, unajua sheria, unajua alama, kila kitu. Udereva wa kujihami unaufahamu. Sehemu ambayo hairuhusiwi ku overtake, wewe una overtake. Sasa unategemea nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa mimi nitaendelea kupambana na ninyi kwa wale ambao hawatafuata sheria, lakini ni kuhakikisha kwamba nakuwa salama, nchi yetu inakuwa na usalama barabarani. Mmenielewa? Mmenielewa? Haya ni maelekezo.
Sitaki maswali, sitaki swali, ni maelekezo mkatekeleze. Umenielewa? Ambaye hatatekeleza nitapambana naye muda wote. Ingieni kwenye malori yenu mwende. Sitaki swali.
Steven Gervas Miruko.
Tena?
Steven Gervas Miruko.
Okay, umesikia maelekezo ya kamanda wa usalama barabarani hapa anapoelekeza. Hebu tuambie maoni yako ni nini pengine?
Toa mkono mfukoni.
Mi maoni yangu nilikuwa nataka kutoa ushauri tu hasa kwa kitengo cha alama za barabarani.
Wananchi wanakuona.
Alama za barabarani nyingi zimeshafutika na zingine hazipo kabisa. Sasa tulikuwa tunaomba watucholee hata zile za chini. Kama nchi tunazoenda zingine unakuta alama labda spidi 60 wanakucholea chini. Ile ya kibao mara nyingi vinaibiwa, vinaanguka. Sasa tungeongezewa hizo. Unaweza ukakuta kibao hujakiona, lakini kumbe uko kwenye 50. Unafika mbele unakuta tochi imeshakukamata kwenye kibao cha kutoka, lakini cha kuingia hujakiona. Sasa wangetuongezea zile za chini. Huo ndio ushauri wangu. Alafu kingine, kama sisi tunaoendesha gari hizi tunaenda na mzigo alafu tunarudi empty. Sasa unakuta kuna sehemu nyingine gari iliyoko mbele yako ina mbao, yaani ina mzigo mzito, haiendi kabisa, ina spidi labda 5. Cheki wewe una spidi 5, sasa ina maana yeye yuko chini hapo, unamfikia kabisa hivi. Alafu ni eneo refu sana ambalo inatakiwa yani mwende wote pamoja hivi. Sasa wewe unatumia breki nyingi kumsubiri yeye mpaka ufikie hatua ya zile alama zinazoruhusu kumpita. Sasa pale tulikuwa tunaomba tu kama inawezekana, na umeona ni salama, yani upeo wa macho yangu unaona ni salama, yule mtu ukimpita kuna shida gani sasa? Sababu unakuta gari nzito, mimi ni tupu, lakini siruhusi kumpita pale. Nikimpita atakamatwa. Kwa hilo na wenyewe tuliangalie. Huo ndio.
Zinawekwa na wataalamu wa TANROADS, wataalamu wa Wizara ya Ujenzi ndio wanaojua hii barabara itumike namna gani.
Ndio.
Kuna maeneo ya makazi ya watu yale sheria inakutaka usiendeshe zaidi ya kilomita 50. Yaani hili unalijua hata bila alama kuwepo barabarani. Kama dereva ambaye umepata mafunzo unalijua, sio lazima usimamishiwe alama pale eneo la makazi ya watu.
Naifahamu vizuri. Kweli kabisa.
Usizidi mwendo wa kilomita 50 kwa saa. Kwa hiyo sio lazima, la sivyo tungefanya hivi kila eneo lote ingekuwa ni maalama tu yamesimama 50 50 50. Ndio maana mnakwenda darasani, ndio maana mnakwenda kufundishwa. Na hili kwamba lori sijui limetangulia, sijui lina mbao, sijui lina mwendo mdogo, kama kuna alama inakuzuia kwamba hapa usiovertake, usiovertake, kwa sababu hizi alama za barabarani hizi zinazungumza, hizi alama zinaongea. Sehemu unapozuiliwa usiovertake inamruhusu mtu mwingine kuovertake, si unanielewa?
Kweli.
Kwa hiyo ukiovertake eti kwa sababu mbele kuna lori lina mwendo mdogo, kule alama zimemrusha overtake, nakwenda mnagongana uso kwa uso. Ndio maana tunapata hizi ajali mbaya za magari kugongana uso kwa uso. Kwa hiyo mimi ninachowataka madereva, kama alama imekuzuia usiovertake, usiovertake. Alafu alama zenyewe sio kwamba ni umbali mrefu sana,
Kama kilomita 1 au nusu kilomita.
kilomita 1, nusu kilomita. Unashindwa kuvumilia nini ili uwe salama? Unataka nusu kilomita au kilomita 1 overtake uende kutafuta nini? Umenielewa? Lakini tunaendelea kuwasiliana.
Ananyakuliwa. Abiria, kama abiria malori haya. Nilikuwa naongea na madereva wa malori hapa. Mengine yakitoka nje ya nchi, kwa hiyo yakifika hapa yana ferry brake, yanagonga magari yenu haya ya abiria haya. Kwanza kwa mwitikio wenu, kwa jinsi ambavyo mnafuata huu utaratibu tulioweka, sasa hivi hizi ajali zimepungua.
Hapa zimekwisha. Yaani kwa hapa zimekwisha.
Jipongeze basi. Barabarani usiku niko barabarani muda wote, lakini nia ni kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa salama. Tunataka abiria mnaokowatoa salama muwafikishe salama. Hilo ndio kazi yenu. Hatutaki mwendo kasi, hatutaki kuovertake ovyo, na madereva mzingatie alama na michoro ya barabarani, na tuwe na udereva wa kujihami. Madereva nyinyi mmesoma, mnajua. Sasa una haraka gani? Kama gari imejaa abiria, hiyo gari imejaa abiria, una haraka gani? Una overtake ovyo kutafuta nini? Kama sio kutaka kuua Watanzania, kama sio kutaka kujeruhi Watanzania. Na mimi nasema jeshi la polisi tumejipanga vizuri mno. Kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri sana. Nafikiri nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo kwa yule ambaye hatafuata sheria, yani mimi nanyakua. Nanyakua. Ninaposema kunyakua maana yake nini? Kwamba madereva wengi mmebadilika, lakini bado wachache wale ambao hawataki kufuata sheria. Sasa wale wachache kuwachomoa kwa wale wengi, unakuwa unanyakua moja moja, unanyakua moja moja, unanyakua huku, unanyakua huku, unanyakua huku, alafu tunachukua tu. Nyinyi wenyewe mnajua hatua tunazochukua. Nikikukamata mimi nakupiga mbali, piga ndani mahakamani, ukitoka mahakamani nafungia leseni. Sasa hebu imagine kama wewe, fikiria kama wewe au wewe tukufungie leseni miezi 6, huna kazi, utaishije? Familia yako utaishije? Utaishije? Sisi hatupendi, lakini tunalazimika kufanya hivi ili kuokoa maisha ya Watanzania. Ni afadhali nikutoe wewe barabarani, lakini hawa Watanzania wabaki salama. Na nimeshasema kama unaona udereva umekushinda, tafuta kazi nyingine. Nenda kaweke ngoma pale hapo sehemu ya wazi hapo. Cheza mpaka usiku ukichoka karani. Cheza tu hapo hapo. Ila usiende kwenye nguzo za umeme. Tafuta eneo la wazi hapo. Hapo cheza. Lakini sio kuchezea maisha ya Watanzania. Mimi inaniuma sana ajali inapotokea, Mtanzania anapokufa, Mtanzania anapojeruhiwa. Nchi yetu sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi mzuri. Tunapaa. Tunakwenda kwenye uchumi mzuri, tunapaa. Hatuna muda wa kuzika watu. Hakuna muda wa maombolezo. Hakuna muda wa kwenda mahospitalini kusalimia majeruhi. Hatuna. Sasa hivi tuna muda wa kazi. Tuna muda wa kazi. Mambo mazuri yanakuja. Serikali imefanya mambo makubwa. Sasa wakati serikali inafanya mambo makubwa, ndio mnataka sasa muue watu. Mnataka mjeruhi watu. Nani atafanya kazi? Mwekezaji gani atakuja kuwekeza katika nchi yenye ajali? Mtalii gani atakuja katika nchi yenye ajali? Watu walikuwa wanaogopa kupita Iwambi hapa. Watu walikuwa wanaogopa kupita hapa Iwambi. Kila mtu akifika pale hofu. Hofu. Kwa nini mtu awe na hofu katika nchi yake? Kwa nini Watanzania waishi kwa hofu? Eti kwa sababu ya madereva nyinyi ambao hamtaki kufuata sheria. Wananchi walifika mahali wakawapa majina mabaya mabaya. Wanawaita maibilisi, Israeli, chinja chinja, kwa sababu ya kuua watu.
Chinja chinja.
Sasa hatutaki turudi huko. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, hali ya ajali nchini sasa hivi ikoje? Iko kama zamani? Ikoje? Nzuri. Nataka Iwambi iwe salama, nataka Tanzania nzima iwe. Wabunge, uchaguzi wa kuwachagua madiwani. Sasa hivi tuko kwenye kampeni. Sikiliza sera ili waweze kuwachagua viongozi wazuri watakaoiongoza hii. Mawazo yao yako kule, nyinyi mje muihamishe kwenye ajali. Ajali ambayo imetokea pana. Sasa hivi wananchi wasikilize sera.
Sisi tunasumbuliwa sana na watu wa bajaji.
Tunaomba elimu ipite hata kwao watu wa bajaji. Bodaboda wamebadilika, tumeona wametusumbua, tumeenda nao sawa. Sasa hivi shida bajaji, unatoka umeweka distance, unajua kabisa nimemwacha umbali huu kwa usalama wangu, anatoka bajaji huko tit for tat kaingia katikati ya barabara, unaanza kuhangaika na breki na nini na mzigo uliobeba, mwisho wa siku unatoka nje ya barabara kwa ajili ya bajaji. Sasa hii njia sisi tayari tumeshakuwa na matatizo mengi, tumeona na mambo mengi yametukuta. Sasa tunaomba hata hao wenzetu wa bajaji wapatiwe elimu kama wenzetu wa bodaboda walivyobadilika, ili wajue barabarani kuna nini, barabarani tunafanyeje, ili wote twende kwa usalama.
Hilo sasa, hilo nikwambie ndugu yangu, ndio maana mimi bodaboda ni wengi kuliko bajaji, lakini kwa hapa Mbeya nilichokiona bajaji ni nyingi kuliko bodaboda.
Boda ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu nikuhakikishie kwamba nguvu pia tunazipeleka hapa. Yupo hapa mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya, amelisikia na mimi nimelisikia kupitia redio. Tutakwenda maeneo yote ya stendi kuzungumza na hawa bodaboda. Nimeanzisha, kuna utaratibu unaitwa darasa kijiwe. Tutakwenda kwenye vijiwe vya hawa bajaji, tutazungumza nao na hawa askari wetu wa usalama barabarani wanaofanya kazi maeneo yao kama hapa sasa hivi ndio watakuwa walezi wa hivyo vijiwe vya bajaji. Kila askari atakuwa na kijiwe chake. Kazi yake ya kwanza pamoja na masuala ya usalama barabarani ni kutoa elimu kwa hao bajaji. Nimeshaelekeza. Kwa hiyo naamini hili baada ya muda, kama unavyosema bodaboda wamebadilika, nina imani kabisa na bajaji nao watabadilika. Lakini nisisitize hapa kitu kimoja, wewe kama dereva, kuna kitu kinaitwa udereva wa kujihami. Udereva wa kujihami, madereva mnajua defensive driving. Huu udereva wa kujihami ni udereva wa aina gani? Udereva wa kujihami ni udereva ambao dereva anarekebisha makosa yaliyofanywa na dereva mwingine ili kuepusha ajali. Kwa ndio maana nimewaambia toka mwanzo kwamba unapoendesha barabarani unapaswa kuwa makini sana, ili kwamba hata huyo bajaji akifanya kosa, ili wewe urekebishe ajali zifanye nini? Zisitokee. Kwa hiyo tuweke mbele udereva wa kujihami, utatusaidia sana huko barabarani na watu watakuwa salama. Nafikiri hilo linawezekana.
Nashukuru mheshimiwa.
Zenu, habari za safari. Mimi naitwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Msilimu.
Mheshimiwa. Hapo walichotuambia hapo, nadhani hapo tumeshamuelewa, tumetusaidia.
Nini wito wako sasa kwa madereva wengine ambao hawataki kutii sheria za barabarani?
Naam.
Kwa jina naitwa Stanley Asumwese Mwambije. Kwa kweli, yani ajali zinatokea sana kwa sababu yes.
Unaweza ukatoa kofia hii?
Ila nywele sijachana.
Ah, haina shida wewe.
Au nani kwa nyuma?
Ah.
Kwa ajali zinazotokea sana barabarani ni usababishaji sana wa bajaji. Bajaji zinatuchomekea sana, na isitoshe madereva wetu wanakuwa mwendo wa kasi muda mwingine kwa kufuatana na nini, kuwahi muda. Sasa tunapowahi muda ule, sasa wa bajaji wanatuchomekea ghafla. Ile kutuchomekea kwa bajaji ghafla tunashindwa kuhimili kishindo, ndo hapo ajali zinatokea. Kwa hiyo nashukuru kwa afande kamishna hapa ameeleza vizuri. Kwa hiyo madereva wenzangu nitawasisitiza vizuri kwamba tuelekee na amani, Tanzania yetu ya amani, tutaenda vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Bernard Mwasuka, niko kwenye taasisi ya kutetea haki za abiria CHAKUA. Kwanza nipongeze jitihada nzima za Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani kwa kuendelea kutoa elimu. Naomba elimu iwe endelevu na niwaase pia madereva wafuate sheria za usalama barabarani zinawataka nini, na hali kadhalika wamiliki wahakikishe na sisi abiria wanatutendea haki kwa kutupa tiketi hususa katika hizi daladala na kuheshimu alama za barabarani, pia na kuheshimu vivuko vya waenda kwa miguu. Asante.
Gari. Sogea hapa, nataka sogea pale. Hiyo.
Hapo uone, hakikisha mwenyewe. Shika bwana hapo. Hiyo. Hiyo unaona hiyo? Unaona hiyo booster hiyo? Ndio. Unaona imekata.
Sasa madhara yake sasa mzigo wote unalemea huku. Hiyo tayari ifanye kazi. Mzigo wote unalemea huku ambao kwenye ile busi. Maana hizi nazo zinatakao hiki nazo zitapasuka. Itapasuka breakdown maana yake tayari. Kusababisha ajali.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo ninachosisitiza hakikisheni magari yenu yako salama.
Gari hii hapa haina msaada. Haina msaada kwenye gari.
Sasa unategemea mzigo utakaje? Utakapofika kwenye mteremko pale itakuweje kama sio kusababisha ajali? Hebu njoo tu. Hii ndio mnatuletea matatizo.
Alafu hawa ndo wanasema tusiwakomoe njiani, wanavunua bandari na wanavyorudi kidogo kidogo.
Na ndio maana tumeweka hapa.
Kwa hiyo ikasaga tredi. Ilivyosaga tredi akaona.
Weka pale kwa sababu gari ina shida ile.
Ah, sawa.
Pia sija akasababisha wengine wakashinda kupanda.